Sababu kama aliomba kwa bidii, maana yake kuna kiwango ambacho alikisukuma kwenye maombi, hata kama kulikuwa na mazingira fulani ya udhaifu wa mwili wa kibinadamu, hata kama kulikuwa na mazingira ambayo alikuwa amechoka, lakini kwa sababu ya ile hali ambayo ilikuweko ndani ya moyo wake, ambayo ndo ilikuwa inamsukuma yeye aingie kwenye maombi, ilimsukuma akae kwenye maombi kwa muda mrefu, akaomba kwa bidii, akaomba kwa bidii. Angalia kilichotokea kule kwa Hana wakati amepigwa vita na Penina. Kilichotokea ndani, alipata uchungu. Biblia inasema kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Kilichopelekea aingie kwenye maombi ni kitu gani? Ile nguvu ambayo iliingia ndani yake moja kwa moja ya kumfanya asichoke, ya kumfanya asikate tamaa, kwa sababu alijua hii ni vita ambayo adui ameinua. Kwa hiyo mimi natakiwa niingie kwenye maombi kwa bidii, kwa juhudi, nisukume hili jambo mpaka lionekane, nisukume hili jambo mpaka litokee, mpaka nione matokeo. Ndo maombi ya bidii ambayo yanafanya kazi. Ni maombi ambayo kuacha kwako mpaka umeona kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Haunyamazi, haunyamazi, haunyamazi. Wewe unaendelea kulisukuma hilo jambo kwenye maombi ukiwa unajua ya kwamba Mungu atafanya. Atafanya saa ngapi mimi sijui, lakini ninachokuwa na uhakika ni kimoja, ya kwamba Mungu si kiziwi hata asisikie kuomba kwangu. Yeye anasikia ninapoomba, na Mungu anaona bidii ulionayo, anakuja anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umeomba kwa juhudi na hujakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwamini Mungu unayemwomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.